Awe wapi basi na hayo yafaa nikuulize wewe.
Sikia, usitake kuniharibia mudi na asubuhi. Kumbuke ni asubuhi na hata sijatoka.
Makubwa hayo. Naona wewe ndo wayajua.
Lakini unajua mimi nimemisi hapa maskani nakuona kwa fresh wanaambia.
Tayari?
Mimi niko fiti bwana.
La wa inna ilaihi rajiun. Vijana wetu wameharibika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hata Mwenyezi Mungu pia itakuwa hiyo swala ya Rabbi tunusuru sisi.
Jomba, tena umefunga kweli?
So hivyo mimi sijafunga, wewe unajua tayari tatizo langu. Tatizo langu mimi tumbo tumbo. Lakini wewe sasa, yaani hali yangu inaeleweka.
Kila mwaka ufungi wewe alilia.
Mimi nakwambia hali yangu inaeleweka, lakini ya kwako. Ah, mwanangu unafeli mwanangu, sio poa yani.
Vijana wengi katika swala kama hilo hukosea, kwa sababu anakule kuficha ficha mambo, mwisho wa kwisha waomona ameazirika.
Sasa ni hivi, niahidi kwamba leo hii utawacha uongo.
Haya, wakufunga ni upi hapo?
Una akili timamu kweli? Sasa utajuaje mimi nimefunga ama sijafunga? Ama wataka nije nifuturu kwenye kule? Kila siku nikifunga nini daku huko ndio ujue mimi.
Hebu tuache hayo. Unajua chakula ndani kinkwisha.
Chakula kimeisha?
Mimi mwenzako nakupenda. Nakwambia nimeisha kabisa. Wewe nikikuona, huu mwili wangu mifupa nikaa sina, nabubujika, nguvu zaniisha kabisa.
Omari, lakini wacha nikwambie kitu. Sasa tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Shemegi yangu mimi bana, naambiwa siku hizo umekuwa ubaya wako vipindi vya swala vya kupita, saumu ya kuruka, na Ramadhani kama unavyoiona.
Lakini unajua Ramadhani hii michezo ni baadhi pia ya kusukuma somo. Kuna makeramu, kuna dhumna, sijui kama waelewa.
Ni vita nini? Mbona Nipe nikupe.
si vita babu?
Fanya nini sasa hizi?
Za draft.
Yaani hamjasikia adhana ama nini?
Nimesikia.
Sasa mbona bado mwacheza ili dude? Wakati huu sio wakati wa kucheza ili draft. Maanake adhana imeadhini, mwatakana sehemu mmelivunja mmeenda msikitini.
Mmelazimishwa si mwenyewe jomba.
Mbona ongea mafumbo sikuelewi? Unajifanya mstaraha.
Kama yajua sana Ramadhani yanayo shughuli.
Ni lini utauacha huu? Baba, mimi kuhusu uongo. Sasa hii tuko hivi. Uongo kwa huku, mimi niko huku.